Kuheshimu brand ambazo Mungu ametupa nafasi ya kuzitumikia. Kanisa ni brandi kubwa duniani. Kama umeitwa kuwa mtumishi wa kanisa, simama sawasawa katika zamu ya kwako na ujue umebeba jina lenye heshima kubwa katikati ya jamii. Lakini pia nchi kama nchi, serikali kama serikali, yoyote ile ni brandi imetengenezwa kwa heshima na dola linalindwa. Kwa kama Mungu amekutuma hata kuwa karani kwenye taasisi, kwenye kampuni, beba kwa heshima hilo jina, ni muhimu sana. Na hapa anaposema jionyeshe kwamba umekubalika, mtendakazi usiokuwa na haja ya kutahayari, ni namna gani wewe binafsi unachukua effort, yani unachukua jitihada binafsi za asema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika, mtendakazi usiokuwa na haja ya kutahayari. Na sijui kama ulishawahi kuchukua jitihada gani za kujionyesha kwamba umekubalika. Paulo mtume anamwambia Timotheo, ni kijana wake, anamwambia dogo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika. Sasa kuna watu ambao hawana jitihada katika kujionyesha kuwa wamekubalika, katika kubeba heshima ya jina. Na familia heshima yake inalindwa. Huwezi kuacha familia tu kila mtu anaingia kwenye familia kama shamba la bibi. Hapana. Familia ina value zake, ina thamani zake, na ina heshima yake, na heshima ya familia inalindwa. Value ya familia inalindwa. Value za taasisi zinalindwa. Haziwezi kuachwa tu hivi hivi, kila mtu anaingia na kutoka kwenye taasisi au kwenye kampuni. Hapana. Lakini wale ambao mmeaminika, pengine kubeba muhuri, pengine kusaini kwa niaba, unaweka signature mahali mambo yanafanyika, na ujue umeheshimiwa, lakini pia umeaminiwa. Sasa jionyeshe, jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika kwenye hiyo position. Ni lazima kuwe na jitihada binafsi ambazo zinaonyesha huyu mtu anatengeneza discipline, lakini ana maintain discipline au nidhamu ya taasisi, ya kampuni, ya serikali, ya kanisa iliyotengenezwa kwa miaka mingi na pengine kwa gharama kubwa. Kama ya kanisa ni kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo, ni kwa gharama ya uhai wa Mungu mwenyewe. Kanisa limenunuliwa na limenunuliwa kwa damu ya Yesu. Thamani hatukununuliwa kwa dhahabu wala kwa fedha wala kwa vitu vinavyoharibika, lakini katika damu ya thamani iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe, hiyo damu ya Yesu Kristo, na Mungu akiutoa uhai wake kwa ajili ya kulinunua kanisa. Kwa hiyo kuna value ambazo ni lazima unaposimama kama mwanakwaya, kama mzee wa kanisa, kama mtumishi wa kanisa, ujue ya kwamba umebeba heshima ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana Biblia inasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo kuna heshima ambazo ni lazima unapoaminiwa kusimama katika hiyo heshima, ujiheshimu na uheshimishe ile heshima ambayo umepewa kwenye maisha ya kwako, kwa taasisi zote, kwa makampuni yote, lakini pia kwa familia zote.